Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, dakika 5. Hayupo. Atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi nichangie hoja hii ambayo iko mezani ya Wizara ya Kilimo na nianze kwa kuunga mkono. Mheshimiwa Spika, nitakuwa na machache ambayo yanakwenda kusaidia katika hatua ambayo serikali inajaribu kuchukua katika kuhakikisha kwamba katika uboreshaji wa kilimo na namna ambavyo tunawezesha wakulima wetu kuweza kupata ardhi ya kutosha na kuweza kuzalisha, kama ambavyo wengi wanasema kilimo kinachukua karibu zaidi ya asilimia 65 kwa maana wanaohusika na kilimo hicho. Mheshimiwa Spika, nianze tu kwa kusema kwamba nia na dhamira njema ya serikali katika kuhakikisha kwamba tunakipa kipaumbele kilimo, tumeanza na ile hatua ya kuanza kunyang'anya yale mashamba ambayo yametelekezwa ili baadaye yaweze kupangiwa matumizi mazuri katika kilimo kama ambavyo serikali imekusudia. Tuna mashamba zaidi ya 45 ambayo yamebatilishwa, na mashamba haya ambayo tayari yamebatilishwa baadhi yake yameshapangiwa pia shughuli hiyo. Tukianza na shamba namba 217 stroke 1 mpaka 6 la Mkulazi ambalo limetengwa kwa ajili ya kilimo cha miwa. Lakini pia tunalo shamba lingine la Makurunge Bagamoyo namba 3561 stroke 1 nayo limetengwa kwa ajili ya kilimo cha miwa. Lakini pia hatukuacha nyuma wananchi wetu ambao nao pia wamekuwa na tatizo kubwa katika swala zima la ardhi. Wote ni mashahidi kwamba katika mkoa wa Morogoro nadhani unaongoza katika migogoro ya ardhi ambayo sehemu kubwa ni masuala ya maeneo ya kilimo. Kule nako katika yale mashamba yaliyofutwa, tumefuta shamba namba 32, 33, 34, 35 mpaka 36 yaliyoko Mvumi pamoja na mashamba namba 4, 5, 8 na 10 yaliyoko Msowelo, lakini mashamba haya yamerejeshwa kwa wananchi ili waendelee na kilimo. Sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunazalisha kwa wingi. Tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, pia tuweze kupata malighafi itakayokwenda katika mashamba hayo, amini katika viwanda hivyo. Kwa hiyo haya yanafanyika ili kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukapeleka nguvu zaidi katika kilimo. Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, maelekezo ya serikali pia yalishatoka kwenda katika halmashauri zetu zote. Waliombwa kutenga maeneo kwa ajili ya kilimo na hasa kwa ajili ya vijana ambao wangeweza kutumika kwa kilimo na masuala mengine. Lakini mpaka dakika hii ninapoongea ni halmashauri chache ambazo zimeweza kuzingatia hilo, na hili lingeweza kusaidia zaidi katika kuwawezesha vijana, lakini pia kuwaweka katika maeneo hayo wangeweza kulima kilimo chenye tija, kwa sababu wengi tunaotegemea mbali na graduates ambao wanamaliza, lakini pia hata wale walioko katika maeneo yetu ya halmashauri wengi wamekuwa wakiwezeshwa na wizara husika, Wizara ya Kazi, ambayo imekuwa pia ikisaidia katika kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapewa elimu kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ufugaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo niwaombe pia halmashauri zetu zizingatie maelekezo ya serikali yanapotolewa, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunainua kilimo, lakini kilimo kina mambo mengi ndani yake. Kama hujawatambua wakulima wako kama ambavyo mtoa hoja amesema, utashindwa pia kujua wanahitaji pembejeo kiasi gani, utashindwa kujua mkwamo wao uko wapi, lakini utashindwa kujua pia skeli ya kilimo ambacho wao wanafanya. Wanafanya kilimo cha biashara, wanafanya kilimo cha chakula au wanafanya kilimo gani? Ukishawatambua, maanake ni kwamba pia utakuwa unawatolea huduma kwa hayo maafisa ugani tunaowazungumza. Tunaweza kujua afisa ugani mmoja anahudumia wakulima wangapi. Sasa kama usipojua idadi ya wakulima, obvious hata kujua idadi ya maafisa ugani wanaotakiwa inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo kikubwa, hoja ya serikali ya kuanza kuwasajili wakulima inasaidia pia katika kuwatambua na kujua mahitaji yao ya ardhi ni kiasi gani. Lakini pia katika swala zima la kuona kwamba tunaongeza ardhi ya kilimo, tunao wawekezaji ambao tunasema ni wawekezaji kama ambao wameshindwa, ambao wametelekeza mashamba yao, wako karibu zaidi ya 100, lakini wengi wao pia wamekopea mashamba haya.
Wamekopea mashamba, wameenda kuendeleza maeneo mengine. Sasa serikali pia inapitia hawa wote kuweza kujua ni wangapi na wako wapi, ili tuweze kuwanyang'anya yale mashamba yaweze kufanya kazi ile iliyokusudiwa, alafu wao watafute dhamana nyingine ya kuweza kuweka katika mikopo yao. Haya yote yanafanyika katika dhamira njema ya kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo inaimarishwa, sekta ya kilimo inakuwa pia ni chachu katika mwelekeo wa serikali wa Tanzania ya viwanda, ili tuweze kuwa na maeneo ya uzalishaji yaliyo mengi na wanaozalisha kwa tija.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika, na naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana, asante sana. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Mheshimiwa Angeline Mabula.